Mtume sallallahu alayhi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, sababu kile kinacholeta ikhtilafu baina ya Waislamu katika sababu nini? Bid'a, kuzua katika dini. Wewe shangaa alafu waweza kumuona mzushi akwambia nyinyi watu wa sunna ndio mlileta furqa hapa. Furqa gani tulioleta? Furqa gani? Wacha kuwasingizia ahlus sunna kuwa ndio waleta furqa salafiyin walipoingia katika majali ya da'wa. Manake mwanzo hapa tuweza kuzungumza kabla ya mwaka 2000 hakuna mtu alikuwa haja da'wa salafia kikweli, kabla ya mwaka 2000 tu juzi. Na ikiwa kuna mtu yejua basi amebaki na wewe, si kuwa yuifanya da'wa na kuieneza. Watu wameanza kufahamu da'wa baada ya Sheikh Ahmad Aljazairi hafidhahullah alipoanza kusomesha, oh, kuna kitu chaitwa salafia. Najua wako waweza kupata mtu kama mimi nilikuwa najua kabla ya hapo, wajua, mbona tukukuona ukifanya da'wa, watu wakaelewa wakati wa kabla ya hapo. Ni kweli alikuwa, lakini hebu tuangalie ile hali iliyokuwa kweli, walikuwa wamoja hao kabla ya da'wa salafia kueleweka hapo. Je, ahlul bid'ah walikuwa kitu kimoja? La, tuliwaona sisi watu wakipigana bakora katika misikiti, bakora kweli kweli, piga bakora watu wakapasuana vichwa shekhe. Tulisikia watu wakipigana kwa ajili ya bismillah katika swala. Je, tusome kwa sauti ama kwa siri? Jamaa wakapigana bakora kweli kweli. Wale ambao wasema bismillah kwa sauti hawaswali nyuma wale ambao wasema bismillah kwa siri, wakapangiana njama. Wale wa sauti walikuwa si wenye msikiti pale, kwa wale bila sauti wakiswali, wakimaliza wale wakimswala yao, kisha waswali na wale kando kule, hawakitoa salamu wale wakimswala. Jamaa wakapangana, ndiwahi kuwaeleza hivi. Wale wasosoma bismillah kwa sauti wakabeba bakora siku hiyo, jamaa wakaachwa wakimu Allahu Akbar, waliswali nyumbani, pigwa fimbo kisawasawa. Kwa ajili ya nini bismillah? Si nyinyi masalafi ndio wakaja akawafundisha akamwambia kuwa bismillah jamaa si kitu cha kupigania. Hata sisi pia hapa mara nyingine tuweza kunyanyua sauti na bismillah na nini, kwa ni masala mukhtalafun fihi baina ulama ahli sunna, wala si jambo kubwa la watu kukatana. Sasa hivi hapa akatokea mwanafunzi katika wanafunzi tunaowasomesha akasema, mimi mmekinai kauli ya kuwa bismillah soma kwa sauti, sina haki mimi kumwambia wewe mubtadi' ama wewe umekosea. Ni kauli katika aqwali za wanaovyuoni na wana dalili zenye nguvu, kama vile upande pili pia wana dalili. Wala hatukusikia katika tarehe mmoja katika maulama akimwambia mwenzake wewe mubtadi' kwa sababu wasoma bismillah kwa sauti, hatujasikia hilo. Lakini si watu wakapigana bakora. Alhamdulillah, ilipokuja hii da'wa, kwa sababu yajishughulisha na ilmu, ikatufundisha mambo haya. Ah, kumbe ni hivyo. Jamaa walikuwa pigana bakora bure tu wale. Ukiswali nyuma yule anasema bismillah kwa sauti sawa, hasemi bismillah kwa sauti sawa, hakuna tofauti yote. Kwa swala yako itakuwa imepungua ama nini? Si nyinyi mshukuru alusunna wakaja wakawatoa katika jahil mliokuwa nayo bwana. Alhamdulillah, jazahumullahu khairan. Na mpaka leo mangapi ambao watu wafaidika nayo katika durusa ilmia. Lakini tuwauliza, mlikuwa kitu kimoja ama mlikuwa mkipigana? Na ilivyokuja da'wa salafia ndio ikaondoa haya mambo, ikaeneza amani kabisa. Alhamdulillah.